Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba akiwa katika nchi ya Misri. Hapa tukienda kumwongelea Ahmed Ally. Ahmed Ally ni miongoni mwa wafanyakazi ndani ya kikosi cha Simba na ndiye anayetupa habari zote kuhusiana na mwenendo wa usajili ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Siku ya leo bwana Ahmed Ally amezungumzia sakata la mchezaji Luis Jose Miquissone raia wa Msumbiji kuhusishwa na kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau ameweza kutujuza orodha ya wachezaji watatu ambao wanakuja ndani ya kikosi cha Simba. Bila kusahau bwana Ahmed Ally ameweza kutujuza ni lini jezi mpya za Simba zitakwenda kuzinduliwa. Sasa ifahamike, cha kwanza bwana Ahmed Ally ameweza kutujuza kwamba jezi mpya za Simba zitakwenda kuzinduliwa mwanzoni tu mwa mwezi wa 8 kabla ya yale mazimisho ya siku ya Simba Day, ambapo ikumbukwe Simba Day imeweza kutangazwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo kabla ya kufikia kwenye hiyo tarehe, basi jezi mpya za Simba tayari zitakuwa zimezinduliwa, ambapo jezi hizi zinatengenezwa na Fredi Vunja Bei. Lakini kwa upande mwingine bwana Ahmed Ally ameweza kutujuza kuhusiana na dili la Miquissone kuota mbao, hapa akimaanisha kwamba dili hilo halipo na kwamba mchezaji Miquissone bado ni mchezaji wa klabu ya soka ya Al Ahly na hatoweza tena kurejea katika kikosi cha Simba licha ya kuhusishwa kusajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Basi hizo zilikuwa ni tetesi, lakini mchezaji huyo Simba wameweza kumwachia na hawatohangaika nao. Hii ni mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumpata Augustine Okrah. Augustine Okrah wanaamini atakuwa ni mchezaji mwenye profile kubwa na kuipeleka Simba mbali zaidi. Kwa hiyo Miquissone wameweza kuachana napo. Meneja habari wa klabu ya soka Simba Ahmed Ally amefafanua kuhusu tetesi za kuhusishwa na mchezaji wao wa zamani Luis Miquissone kurejea Msimbazi. Ahmed amesema hivi: Al Ahly tujifunze kukubali wana Simba, tukishauza mtu tumwache afanye kazi sehemu nyingine, na hakuna haja ya kuendelea kumsumbua kwa sababu Miquissone alitokea Mamelodi akaenda klabu ya soka ya UD Songo, kisha akaja katika klabu ya soka ya Simba, kisha sisi tukamuuza Al Ahly. Kwa hiyo tumwache afanye kazi kule. Kwa sasa hatuna mpango wa kumsajili Miquissone. Hii ni mara baada ya kumleta Augustine Okrah, mchezaji wa dunia. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Ahmed Ally siku ya leo, akitujuza kwamba klabu ya soka ya Simba imeachana rasmi na mchezaji Miquissone na wamwache kule Al Ahly aendelee kupiga kazi. Sasa kwa upande wa bwana Ahmed Ally ameweza kutujuza klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwatambulisha wachezaji watatu na mchezaji wa kwanza ataanza kutambulishwa leo. Ikumbuke Simba wamepanga kumleta beki mmoja wakati, kiungo mmoja, mshambuliaji mwenye kasi na mshambuliaji mmoja. Kwa upande wa mshambuliaji, klabu ya soka ya Simba imemnasa Cesar Manzoki, mshambuliaji hatari kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati, ambaye kwa upande mwingine tayari ameshasaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili, lakini kinachomkwamisha mpaka sasa kutokutambulishwa ni klabu yake ya Vipa United ya nchini Uganda kushindwa kumpa vibali kwa sababu bado ana mkataba na klabu hiyo, ambapo mkataba wake unamalizika mwezi wa 10. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuomba uongozi umwachie kwa sababu ameifanyia klabu hiyo mambo makubwa, basi anaamini watamwachia aondoke kwa sababu malengo yake msimu ujao ni kucheza katika klabu ya soka ya Simba. Ukiachana na Manzoki, vile vile klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa beki kitasa kutokea katika klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani. Beki huyu ni raia wa nchini Ivory Coast na ni beki mwenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Huyu beki anafahamika kwa jina la Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ni miongoni mwa mabeki tishio sana katika bara hili la Afrika. Akiwa na umri wa miaka 23 mpaka sasa ndani ya misimu minne amecheza klabu bingwa mara tatu.
Tukiongelea amechezea klabu ya Wydad Casablanca 2018 2019. Mara baada ya hapo 2019 2020 hakupata nafasi ya kucheza katika klabu ya Wydad. Mkataba wake ulipomalizika 2020 2021 akajiunga na Al Hilal, akafanikiwa kucheza klabu bingwa barani Afrika na kucheza michezo mitatu hatua ya makundi. Na msimu uliomalizika 2021 2022 aliweza kutumikia Al Hilal na kucheza tena klabu bingwa tena kwa performance ya hali ya juu. Aliweza kutajwa katika miongoni mwa mabeki bora ambao katika hatua ya makundi waliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo Mohamed Ouattara ni beki ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Simba. Na mchezaji kiungo mshambuliaji ambaye atakwenda kusaidiana na Clatous Chama ni Nelson Okwa. Nelson Okwa ni fundi haswa, ni fundi kutokea katika nchi ya Nigeria ambaye msimu uliomalizika alikuwa na kikosi cha River United. Nelson Okwa anafaa na Chama jinsi ya uchezaji wake, lakini Chama tofauti na Nelson Okwa. Chama sometimes anakuaga slow anapokuwa na mpira, lakini Nelson Okwa ni namba 10 ambaye anafanya maamuzi kwa haraka, yani haraka haraka. Kwa hiyo ni namba 10 ambaye anashinda na kutoa pasi za mwisho. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watatu ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba, bila kusahau dili la Miquissone limekufa. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kufeli kumsajili Miquissone. Taarifa hizi umezipokea vipi? Na je, Augustine Okrah ataweza kuwa moto? Kama hujalike video hii like, na nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.